Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX kwenye mjadala, na kila siku za Jumanne huwa tunakuwa na mijadala ambayo tunajadili masuala kadha wa kadha mtambuka yanayohusu taifa hususan siasa. Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili mengi sana yanayohusu wananchi wanavyoweza kujijengea uwezo wa kudadisi na kuhoji. Wananchi, wewe binafsi unawezaje ukajijengea uwezo wa kudadisi mambo na kuhoji, kufuatilia ambacho kinajiri katika eneo ulilopo, hususani kikubwa hapa tutaegemea katika muktadha wa ukusanyaji wa mapato na matumizi ambayo upo katika eneo husika. Unafuatilia vipi moja kwa moja hayo ambayo yanajiri hapo kwako kimaendeleo? Labda fedha za mfuko wa jimbo, unajua namna ambavyo zinakufikia hapo kwenye halmashauri, fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya wanawake na vijana, unadadisi vipi na kufuatilia, na uwezo wako wa kuhoji upo vipi? Kwa sababu ni lazima wahoji ya watu ambao huwa wanakuja spidi kweli kweli kwenye kukusanya tozo mbalimbali, huwa wanakuja, mnaongea, mnafunga maduka, mnakimbia, lakini baada ya hapo inabidi na nyinyi sasa mtoke mkahoje, mmekusanya shilingi ngapi? Baada ya hapo matumizi, mapato, miradi ya maendeleo imekaa vipi? Basi itakuwa ndugu yangu Constantine Akitanda, mchambuzi, mfuatiliaji wa mambo, na atakuwa ni mchambuzi wangu wa kisiasa. Hii leo tutajadili mengi sana kuhusiana na wananchi wanavyoweza kujenga uwezo wa kudadisi na kuhoja. Asante sana Kitanda kwa kufika.
Asante.
Kimsingi tuna hoja tunapozungumza namna ya kuwajengea wananchi uwezo wa kudadisi na kuhoji. Kuna hoja ya msingi hapa.
Hoja ipo. Hoja ipo, ni hoja ya msingi sana, na mimi niseme tu kwamba katika kuishi siku zote lazima kila mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ajifunze kuhoji na kutilia shaka kila jambo. Kuhoji na kutilia shaka kila jambo.
Yes.
Tusiwaamini viongozi wetu wakisimama wakasema 1 2 3 alafu tukarizika. Lazima tuhoji. Kuhoji ni kuhoji, na tuhoji ili tupate majibu stahiki. Na tunalazimika sasa kuwaambia watu juu ya msingi wa kuhoji, kwa sababu tunaona mambo mengine yanapokwenda, wananchi kwa kiwango kikubwa hawana uwezo wa kuhoji mambo, hasa hasa maeneo ya vijijini ambako redio hazisikiki, magazeti hayafiki, TV hazionekani kwa sababu hakuna umeme.
Yep.
Huku mijini huku watu wanapata exposure, umeme upo, wanaweza wakasikiliza redio, wanaweza wakapita kwenye mabanda akanunua gazeti akasoma. Walau vyombo vya habari vinasaidia. Lakini huko ambako tunakisia kama 70% kama sio 80% ya Watanzania wengi wako vijijini.
Ambao wako huko.
Sasa hao wako gizani. Kwa hivyo ni jukumu letu kupaza sauti, kuwakumbusha, kuwaelimisha, kukumbusha viongozi nao wasifanye ubaili, kuwajengea uwezo watu wa taasisi zisizo za kiserikali ziende zikafanye kazi vijijini. Lakini pia mfumo wetu wa elimu ujitokeze sasa, uone kuna ombwe hapa ambalo linatokana labda na mfumo wetu, badala ya kuwakalilisha watu mambo ya kale kila siku, tuwafundishe watu ku argue, ku reason out. Hii inasaidia, inasaidia kuwafanya watu hata kama bahati mbaya hawakwenda shule sana, lakini pia wanaweza wakajihoji wenyewe juu ya maisha yao, mustakabali wao.
Sasa.
Tukawa na taifa la watu wenye uelewa ambao kesho na kesho kutwa kwa serikali ni faida.
One. Yeah.
Ukiwa na watu wanaojitambua wanaweza kutumia rasilimali zinazowazunguka kuwabadilishia maisha. Serikali nayo itakuja pale, itapata kodi. Unasikia siku hizi kuna kodi ya majengo. Hivi wewe huyu mtu ambaye haelewi chochote, kodi ya majengo ni nini? Kajenga kibanda chake pale, unakuja tu kumdai.
Yeah.
Si lazima umuelimishe kwanza?
Of course.
Lakini pia naye awe na nafasi ya kujua kwamba nalipa kodi kwa sababu kodi ndio inayoniletea barabara, kodi ndio inaboresha mfumo wa afya, kodi inaboresha elimu, kodi hii inaboresha huduma kama za maji. Sasa kama pia serikali inakuja tu kuchukua kama mwizi na kupotea, wananchi hawana nafasi ya kujua kwa nini wamechukua, kwa nini wanaondoka. Bado tunakuwa kwenye nchi ambayo hata ukuaji wake kwa haraka inakuwa ni mgumu.
Kwa mfano wa Kitanda, umekuwa vivyo kwenye chama cha siasa, umekuwa kwenye siasa. Nikupeleke nyuma kidogo. Wakati wa mikutano ya kampeni ambayo huwa inatokea hapa nchini, unadhani wananchi wanakosa nafasi ya kuhoji wakisikia kwamba ukinichagua nitakufanyia kile na kitu fulani nitakileta? Mzee wangu Hashim Rungwe akasema kwamba angeleta ndege za kuja kumwagilia mashamba.
Unadhani kuna namna sasa ya kuanza kuamshana tunapozungumzia uwezo wa mwananchi kujaribu kudadisi na kuhoji? Tuanzie hata katika mikutano ya kampeni. Wewe ndugu mgombea unayetufuata, tukwambie hiki utakifanya fanyaje badala ya kuishia kupiga makofi.
Kwanza hilo la kampeni ni dhambi kubwa sana, si watu wa siasa tunafanya. Lazima tubadili strategy za kufanya siasa pia. Huwezi ukaniambia natakiwa nizunguke mikoa yote ya nchi hii katika kipindi kisichozidi siku 90 nitawapa wananchi nafasi ya kunihoji. La hasha, haiwezekani. Kwa hivyo ni mfumo ambao hauwafanyi wananchi wajue kama we ni mtu sahihi. Unajua usahihi wa mtu unaweza ukatokana na maswali tu atakayokuwa anakuuliza. Kipimo cha kwanza ni uwezo wako wa kujieleza, lakini mwanadamu ameumbwa na haya. Mtu mwongo, body language inasema, utamwona tu huyu tapeli huyu. Kijibu uongo kwa maana ya unataka kwenda kufanya ulaghai kama wanavyofanya wanasiasa wenzetu wengi, wamekuwa wakifanya ulaghai tu. Kwanza wengine hata kwenye majimbo kwenyewe hawaonekani. Umegusia hapo wakati wa utangulizi mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ni siri. Ni siri. Uliza wananchi kwamba tuna mfuko wa jimbo hapa, tunaweza kufanya nini? Majimbo machache sana wananchi wanashirikishwa. Lakini pia kwa sababu nao hawana uelewa. Hawana uelewa, hawana access na taarifa mbalimbali kama nilivyotangulia kusema. Wananchi pia hawana tendency, utamaduni wa kujisomea. Kwa sababu pia ili uweze kuwa na uwezo wa kuhoji, ku reason out, kupima, kufikiri nje ya sanduku, pia lazima ujielimishe. Na elimu sio darasani tu, vitabu, machapisho mbalimbali yapo. Ziko taasisi zinaandika. Kwa mfano nimeona TGNP wanafanya sana urakibishi, mambo ya uhamasishaji na machapisho mengi na taasisi nyingine. Lakini je, zinawafikia watu? Haya machapisho yanawafikia? Na hata wakiyafikia, Tanzania tunaambiwa ni wavivu wa kusoma. Ukitembea kwenye maktaba zetu utakuta tu watu wako bize wakati wa labda wanafunzi wanafanya research. Katika hali ya kawaida tu watu hata mauzo ya vitabu hapo utaona watu hawasomi. Sasa hivi social media ndio kabisa, ukiingia huko ni wanaita si nini, ubuyu, huyu kaposti hiki, huyu kaposti kile, basi ni kujadili tu kuhusu personalities na mambo kama hayo.
Nasikiaga ubuyu.
Hayawezi kutusaidia. Kwa hivyo mimi niseme dhana ya kuwajengea wananchi wa kuhoji ni dhana pana na ni dhana muhimu sana. Na hili halipaswi kuanza kwenye level fulani kule juu. Hili inatakiwa lianze kwenye ngazi ya familia. Kwa sababu kama unavyofahamu, mwananchi, kiongozi, mtu yeyote yule, chimbuko lake ni familia.
Ni familia.
Baba na mama lazima waishi na watoto katika misingi ya kuwajengea uelewa wa mambo ya dunia. Elimu dunia, elimu ya kwanza wanasema unaipata kwa wazazi. Maadili, hata kuhoji kwenyewe tunasema pia unahoji kimaadili. Unatilia shaka kimaadili, sio sasa ile, sio Kiingereza ningesema vizuri sana, lakini ili nisikwaze mtazamaji, ni kwamba katika ngazi ya familia wazazi wasiwajengee hofu watoto ya kutoweza kuwahoji. Mtoto ana swali, baba anasema ondoka. Hapana. Ukujua yule mtoto anataka kuuliza nini, na pengine swali lake lingekuwa la msingi, jibu lako lingekuwa la msingi sana katika kumgroom, kumkuza. Na ndio utakuta sasa tunasema mwalimu wa kwanza ni baba na mama.
Yep.
Sasa kama katika ngazi ya familia we baba ni mlevi, unarudi kila siku saa 8 usiku, unaondoka asubuhi, watoto hawana muda wa kuinteract na wewe, tayari umeshaanza kuweka kilema kwa mtoto, na kilema hiki unakipeleka kwenye jamii. Jamii mwisho ni taifa, eh?
Yes.
Taifa. Unapata wahitimu leo wamemaliza university vizuri tu, wamesoma hizi shule zetu za kukalili kalili hizi, unakalili tu Juma na Rosa na nini, unakwenda na mitihani yenyewe sio kama tuliofanya sisi.
Pamela na Kitingi.
Watoto siku hizi hawafeli. Haiwezekani. Sisi tulikuwa tunasoma darasa lenye vipanga, wanatoka watu watatu. Unasema da, haiwezekani. Watatu tu wanakwenda sekondari. Eneo pengine kwa sababu ya uhaba. Lakini pia unaona kabisa mtu anakwenda anabadilika. Mwanafunzi aliyemaliza form 4 anarudi likizo, style yake ya kuzungumza, style ya kufanya presentation imebadilika. Unaona elimu kweli wakati ule unaona elimu inamkomboa mtu. Lakini leo sijui, na mimi niseme kama kuna eneo ambalo dhambi itatutafuna ni mvurugano kwenye sekta ya elimu ambayo kimsingi ndio shina la taifa. Taifa bila elimu, taifa hilo limeparaganyika. Kwa sababu hata ukizungumza viwanda, watu wako hawana elimu, kwa vibarua tu. Ukizungumza chochote, watu hawana elimu. Ukizungumza kilimo, Sijui nilikuwa na nimeona mahala fulani wanajaribu jaridi leo kilimo vile kilimo cha elimu ya kujitegemea. Ile nayo ilikuwa inamfanya mtu leo unamaliza university una skills za kwenda kujitegemea.
Yeah.
Na kwa maana hiyo umejengewa maarifa ya kuwa independent hata kama kupata kazi. Lakini leo hayo mambo hayapo, si wanafundisha nini? Lakini niseme sasa kwenye mada, msingi mkubwa wa kuendesha taifa linalokwenda vizuri ni uwezo wa watu kutambua mambo, kuhoji,
Mhm.
kuhoji. Na viongozi lazima wahojiwe muda wote, sio swala la kusema tu tunahoji wakati wa uchaguzi. Hapana. Mwaka huu nilifanya ziara mkoa wa Ruvuma ambako ni kwetu pia. Nimekwenda mwezi Machi, nimekwenda Ruvuma, lakini mwezi huu Mei nilikuwa mkoa wa Lindi na Mtwara. Nilipokwenda Ruvuma nikakuta nimefika siku hiyo wilaya Mbinga, nimekuta kijiji kimoja wananchi wanafanya mkutano, wanataka wasomewe mapato na matumizi na mambo mengine ya kijiji.
Okay.
Tofauti na nilivyokuwa nawafahamu, kwa sababu huko ni kwetu. Alisimama mtu mmoja kwa ujasiri, na mambo haya yalikuwa yanazungumzwa chini kwa chini. Kumbe diwani kabla ya uchaguzi alikuwa ameomba fedha kwa ajili ya kuboresha vyanzo vya maji. Na kwenye hicho kijiji cha Matili, very unfortunate, kila mmoja anafuata chanzo cha maji kilipo, ananunua bomba kama ni kilomita 3, analilaza yeye na kwenda nyumbani kwake. Ni kama serikali haipo. Kwa hiyo kwenye chanzo kile kuna mabomba zaidi ya 50. Kila mmoja anachukua anapeleka kwake. Zamani Danida waliwekaga mradi, lakini ulishakufa, unahudumia kaya hazizidi hata 30. Sasa wale mabwana wakasema, diwani uliandika mradi na pesa iliingia.
Eh.
Pesa ile ilikuwa ni ya wananchi kwa maana ya kwenda kuboresha vyanzo vya maji. Mimi sijui nani amewafundisha, maana wale watu bwana walinifurahisha.
Ukakuta tu wameamka.
Wameamka, mtu mmoja akasema tunafahamu milioni 25 ziliingia hapa kutoka kwa muhisani. Na diwani baada ya kuwa amekosa kura za maoni kwenye uchaguzi, akakosa uchaguzi kuchaguliwa, alichofanya akakurudi na mtendaji, wakaenda wakachota zile pesa wakatambaa.
Wakapotea.
Sasa haya ni matatizo. Wananchi wanaraise hiyo hoja, mwenyekiti wa kijiji anasema hilo jambo halipo. Wananchi wanasema lipo, pesa iliingia. Anasimama kiongozi mwingine anasema pesa ilikuwepo. Kwa hivyo unakuta mwisho wa siku anasema hapana, lazima tuite TAKUKURU waje wachunguze. Sasa unaona tayari watu hawa wameanza kuwa na mwangaza.
Na mwangaza.
Lakini je, ni vijiji vingapi wana hamasa hiyo? Huko vijijini kuna ubabe, balaa kubwa.
Bala, bala. Bwana, muda mchache ujao vivyo nitapokea simu yako. Uniambie hapo mlipo huwa mnahoji vipi kupitia 0683 0746 36. Usitoke. Bwana, asante sana mtazamaji, kama upo katika kijiji cha Huria hapo mkoani Ruvuma kwa kufuatilia HOTMIX TV, bila kusahau ndugu zangu mliopo katika kijiji cha Matendo katika kata Matendo halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Hawa wananchi waliokutajia Kitanda ni moja kati ya wananchi walioungana, ukiacha wa kwako kule Mbinga, kujaribu kukataa kupitisha taarifa mbalimbali za mapato na matumizi za watendaji wa vijiji baada ya kusomewa na kwa mbona za miaka kadhaa amkusomea. Lakini ndugu yangu Daniel kutoka Korogwe na kuona kwenye line ya simu. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Pastor Charles, nashukuru kupata nafasi hii. Kwa kweli katika hoja hii ya nafasi ya wananchi kuhoji katika mambo mbalimbali, kwa kweli wananchi wengi wanajitahidi sana kuhoji, lakini bahati mbaya sana inatokea baadhi ya majibu yanakuwa hayawatoshelezi wananchi. Kwa hiyo wale ambao wanafika mahali wanaona jitihada za wenzao, wasipoona matokeo inawakatisha tamaa, na kuna wengine pia wanafika mahali pa kubandikwa tuhuma mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na kutafuta ukweli, kuhoji na kutafuta na kutambua mambo mbalimbali ya mwenendo wa nchi. Lakini kusema kweli, wakati huo kuna makundi mawili kwenye nchi hii. Kuna viongozi ambao wanatambua wajibu wao, wanajitahidi kuweza kuwapa taarifa wananchi katika mikutano ya vijiji. Kwa mfano, unakuta kiongozi anasafiri kutoka wilayani anakuja kwenye kijiji, anaongea na wananchi, anawaeleza jamani, mfuko wa jimbo nimepokea fedha kiasi fulani. Kwa mfano, mbunge wa Korogwe vijijini Maji Marefu amefanya mikutano hapa kwenye kijiji cha Mkomazi, ameongea na wananchi akawaeleza, nimepokea fedha za jimbo na hapa nimegawa mradi kadhaa kwenye shule ya sekondari Mkomazi, nimetoa pesa kadhaa Kwa hiyo anapofanya mambo kama haya yanawaletea picha nzuri wananchi na wanaridhika kwamba kweli mfuko wa jimbo uliokuja ni kiasi kadhaa, na hakai akaugawa yeye mwenyewe, anaugawa kwa kupitia kamati maalum ya wilaya ambayo inashirikisha viongozi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo utakuta baadhi ya maeneo wanatambua ukweli kabisa kuhusiana na mambo kama haya ya haki za wananchi kufika kwa wananchi. Lakini kuna tatizo linatokea, kuna baadhi ya viongozi hawatakiwi kuhojiwa, wakihojiwa inajenga chuki kabisa kabisa. Akiuliza bwana, tupe taarifa ya fedha, maendeleo ya nchi yanakwendaje, kwake inakuwa ni chuki, na inawezekana pakatengenezwa zengwe. Huyo aliyehoji basi anasababisha kituko ambacho wenzake wakiangalia tu wanasema jamani, habari ya kuhoji tuache, maana ukihoji utakutana na janga kubwa kabisa. Kwa hiyo swala la kuhoji ni mwinuko ambao kweli wananchi wanao, na tunashukuru sana serikali ilivyotilia makini, maana kila kijiji kinatakiwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka mara nne: robo ya kwanza miezi 3, miezi 6, miezi 9, miezi 12. Kwa hiyo mimi nataka niseme ndugu yangu wa Kitanda na ndugu yangu Samson Charles kwamba jitihada zinazofanyika kwa baadhi ya viongozi zinaridhisha na wananchi wameamka kweli kweli. Hata migao ya ardhi wanataka wananchi wajue kwamba haki yangu iko wapi, ardhi iliyopatikana ni ipi na ipi imebaki, matumizi bora ya ardhi yako vipi, ile land use plan ikoje, eneo la wafugaji ni lipi, eneo la wakulima ni lipi, eneo lililobaki ni lipi. Wananchi wanafika wanahoji, lakini sehemu kubwa wananchi wamenyanyuka. Lakini bahati mbaya kuna baadhi ya viongozi hawataki kuhojiwa. Ukimhoji wewe tayari ni adui. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi kwamba waliobaki wachache viongozi warekebishe, na tunafikiri kabisa wananchi, tunataka tuombe, kama unanipa nafasi nieleze tu kwamba tupewe nafasi wananchi, viongozi wa wilaya waje waingie kwenye vikao vya ODC.
Sawa.
ODC kumwachia diwani na viongozi wenyewe wakata na wataalamu wao haitoshi. Viongozi wa wilaya wahame, waje waweke transparency, waeleze pale kwenye ODC ili kusudi viongozi washirikiane. Kwa mfano kama atakuja mkurugenzi.
Yes. Ndugu, asante sana Dan. Toa Korogwe, wasalimie. Ameongea vizuri lakini sasa unaona unaweza ukawajengea tu sasa ile confidence ya kuhoji, wanakuja kukumbana na changamoto.
Mzee Mkapa aliwahi kusema, of course kwenye utawala wake yeye alikuja na slogan yake ukweli, ukweli na uwazi.
Na uwazi,
Na mimi niseme ni maneno mazuri, ukweli na uwazi, kwa maana hata kwenye pillars of good governance, utawala bora, unaambiwa factors za utawala bora mojawapo ni ukweli na uwazi. Biblia inasema ukweli utakuweka huru.
huru.
Sasa kama viongozi wajanja wajanja hawa mnawachagua wanafanya figisu figisu, piga chini hicho chama, piga chini huyu mtu baada ya uchaguzi. Msiruhusu matapeli. Mimi naita ni matapeli wa kisiasa ambao wanaingia lengo lao ni kusaka tonge. Anaangalia affairs zao, hawaangalii masuala na kama kweli viongozi wangekuwa wanafanya kama mfano anaosema huko Korogwe, mfuko wa jimbo umefika, pesa imetoka, unakwenda unafanya vikao na wananchi.
Yep.
Ushirikishwaji ni muhimu sana, kwa sababu utawali wanyama, wewe unaongoza watu wenye akili.
Sawa sawa.
Naogopa sana intellectuals, watu hata mtu anaweza asisome lakini mtu ana akili. Ogopa sana kutawala. Tena ukifikiri unatawala watu ambao hawakwenda shule. Mimi nimepita huko vijijini, unaweza kukutana na wazee hawakusoma kabisa, lakini atakaa atazungumza na wewe, utasema da, mzee angeboost kidogo shule, nchi isingekalika hii.
Da. Kwa
Kwa hivyo watu hao wapo, kaeni na wananchi muwaeleze. Na hata mipango ya maendeleo lazima ianze from the scratch, huko chini kwa watu, sababu hao ndio wanajua mahitaji yao. Then viongozi mpokee, kama mnakwenda kwenye mipango kutengeneza bajeti, mnaanzia huko.
Yeah.
Leo bajeti ya nchi wanajifungia tu watu kwenye wizara fulani huko wanakaa hivyo, anajua mahitaji ya watu huko chini? Hawajui. Na ndio mwisho wa siku unakuta nchi inakuwa na bajeti ya propose, bunge limepitisha bajeti ya trilioni 29, pato la ndani ni trilioni 15. Mwaka wa fedha unamalizika huu. Waziri anasema tu, unajua tulitegemea zingine tukope wahisani na nini. Kwani msitengeneze tu bajeti ndogo inayokwenda na uhalisia wenu? Mimi nadhani mambo mengine haya tunajitakia. Kwa hivyo mkirudi chini kwa wananchi, mkaanza huko, hata bajeti zikitengenezwa kuanzia huko, mnaibua mahitaji ya wananchi, mnakwenda juu. Mwisho wa siku mnajua tuna a realistic figure ya bajeti ya nchi, kwa sababu ndio halisi inayotokana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wananchi katika Uongozi ni jambo muhimu sana. Kweli wao viongozi wa kutuonyesha njia, lakini wananchi ni washirika katika serikali, na serikali inapata mamlaka kwa wananchi.
Hapo hapo hilo bunge unaloliona sasa hivi, kwa kifupi kabisa, wamemaliza bajeti ya Wizara ya Kilimo Chest jana.
Ndio. Naam.
Leo Profesa Magembe na lake, lakini bajeti ya kilimo imepita. Nadhani wananchi watakiwa wafuatilie kwa sababu huenda hata hawajui nini kimo mule, wajifungia mule ndani kwa sekunde 20 zilizobaki.
Ya, hilo nalo ni tatizo of course, na bunge lenyewe ndio hivyo, wananchi hawalisomi, kwa hivyo hawatazami kama ilivyokuwa mwanzo, hata redioni halisikiki. Wanachagua, nadhani wahariri hao wanachagua kipande hiki kiende, hiki kisiende. Kwa hivyo bado ni tatizo. Mimi nafikiri baada ya budget kupita, inabidi hawa viongozi hawa wenye dhamana kwenye washuke kwa wananchi, ama wapeleke hizo taarifa kwenye halmashauri, wakurugenzi, sijui madiwani, warudi kwa wananchi wawaambie kama ni fursa ziko 1 2 3 hizi itatusaidia.
Wala we.
Leo umesikia huko kuna kilimo cha muhogo huko huko mikoa ya Lindi na Mtwara, lakini wale watu je, wana utamaduni, wanajua fursa zilizopo? Kuna mambo mengi ambayo unapaswa wananchi washirikishwe kabla hatujafanya maamuzi huku sisi tunaosema tuko huku juu.
Asante sana Kitanda kwa kuja.
Asante.
Bwana, mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.
Hotmix.